Huyu mke mkubwa atakuwa anamloga mzee Musa si bure. Jamani, mwanaume hata kuongea neno moja hawezi. Amekaa tu kama zuzu pale. Mimi hata sijui nitafanyeje. Jamani, pamekucha. Yaani nimechoka. Nyumba jamani. Sijui nitaishije hapa mimi. Bado umelala tu kwa sababu hujui kutafuta pesa. Sasa kwa vile hujui kutafuta pesa, inabidi ufanye kazi za humu ndani. Nilikuwa na mpango wa kutafuta wasichana wa kazi, ila kwa kuwa umekuja, mimi nitakuwa naenda kazini, utakuwa unafanya kazi za humu ndani. Kama leo hii nyumba inahitaji usafi wa jumla, inabidi ujitahidi ufanye usafi kote huko mpaka kule nje ufagie vizuri, au sio? Kwa hiyo kwa maana nyingine mimi ni ausigeli wako au? Hivi unafikiri mimi sikuwa na maisha huko nje? Nilikuwa na maisha yangu tena mazuri tu. Kwa hiyo naweza kwenda kuendelea na maisha yangu. Nenda kaendelee nayo maisha yako. Nenda. Si umesema unataka kuondoka? Mbona unakaa kimya? Hivyo mwanamke, mbona una roho mbaya namna hiyo? Unajua wakati tunaishi hapa haukuwa hivi kabisa. Ulikuwa siku zote umeinamisha kichwa chako chini. Hakuna ambaye angekudhania kwamba upo hivyo wewe. Lakini kumbe una roho mbaya. Yaani mwanamke una roho mbaya wewe. Na hali yangu hii bado unataka nifanye kazi humu ndani. Hivyo unione hata huruma? Wewe sio wa kwanza kuzaa wala wa mwisho. Alafu mimba sio ugonjwa. Hata ukiondoka humu ndani utaenda kufanya kazi kwa ajili ya kujitafutia. Sifanyi kazi yoyote. Kwanza leo kichwa kinaniuma. Afu nahitaji kuongea na mwenye mimba, sio wewe. Hivi uelewi? Mimi ndo nakuhudumia binti. Kwa hiyo ongea na mimi. Yule hana kauli yoyote ile. Hana anachokijua, yaani mimi ndo najua kila kitu. Sijui unanielewa? Baada ya kufanikiwa kumloga sio? Na sisi tutapata tu hizo dawa. Nenda nawe kamloge ili uweze kumiliki kama rais.
Wewe si Mwanahamisi, unafanya nini kwenye nyumba ya mtoto wangu?
Wala hujakosea, mimi ni Mwanahamisi ndio.
Unafanya nini hapa wewe? Maana kwa kumbukumbu zangu ulishaachana na mzee Musa kitambo.
Eti nilishaachana naye ama mlituachanisha we na mwanao? Ndio nimesharudi hivyo ndani ya mjengo, nipo nimejaa tele. Tena ninakaribia kumletea mume wangu mtoto, kitu ambacho mwanao ameshindwa. Unasemaje kwani?
Unasemaje wewe?
Kama ulivyosikia. Ninasemaje kuhusu nini? Kamuulize mwanao akwambie vizuri.
We binti, unaongea kuhusu nini? Kwanza mwanangu yuko wapi?
Wewe umechanganyikiwa kweli. Kwani hujui mwanao sasa hivi atakuwa kazini au? Hem, toka bwana. Mama. Vipi jamani? Sio kawaida yako hata kunipigia simu.
Ukitaka kuja kwa mwanao lazima upige simu au? Alafu leo ni Jumatano na Jumatano waga hauji ofisini. Kulikoni?
Mama jamani, leo kulikuwa kuna dharura ndo maana nikaja. Sawa, umejuaje kama niko hapa?
Nimetoka nyumbani kwako.
Unashtuka? Ndio kila siku unasema hivi, nilikuzaa mimi au? Unajua muda mwingine nahisi kama nilibadilishwa hospitali. Hivi una akili kweli wewe? Ulipaswa kuniambia lini?
Mama, nisamee. Nilipanga nikwambie, sema nilikuwa naogopa kwamba kila siku nakusumbua na matatizo yangu.
Kwa hiyo yale ndo maamuzi ambayo umeyafanya. Umeamua tena kurudisha yule mwanamke mle ndani. Kwa hiyo kama umemrudisha yeye na wengine?
Mama, kuna sababu ndo maana.
Sababu gani? Hiyo mimba?
Mama, ndio hiyo mimba. Tunajua jinsi gani Musa anavyohitaji mtoto. Na Mwanahamisi ametokea kuwa na mimba yake na alitoka nayo pale. Ndio maana nikafanya hayo yote.
Kweli we Zuzu. Kwa hiyo akija Zai akisema na mimba ya mzee Musa atakaribishwa. Akija yule mwingine nani? Fatuma sijui atakaribishwa. Akija yule mwingine wa mwisho atakaribishwa. Utakaribishwa wangapi? Na una uhakika gani kama ile mimba ni ya mzee Musa? Na kwa nini asiendelee kulea mimba yake huko alipokuwepo? Kwani lazima aje kuishi pale? Kwanza umemwona alivyo na kiburi.
Mama, hujui tu ni jinsi gani nimelifikiria hili. Na mimi pia limeniumiza sana, ndio maana sikutaka kuja kukuambia chochote, maana najua ungeumia sana mamangu. Lakini wewe unadhani Musa angeacha tu lilipite? Tungerudi kule kule. Ni bora akae karibu yangu niwe namwangalia. Na uzuri mmoja, amekubali kunipa mamlaka yote dhidi ya Mwanahamisi. Kila kitu mimi ndo namwangalia. Nimemweka karibu na maana yangu mama yangu.
Je, kama mtoto si wa Musa?
Ataondoka.
Hivi unajua ni hatari kiasi gani kumweka adui yako karibu? Yule ni adui yako. Yaani mizizi ambayo tulifanya kazi kubwa kuing'oa, leo umeenda kuiotesha upya na maji unaimwagilizia. Mwanangu wewe.
Mama, niachie mimi. Kulikoni ingefanyika mbali, bora afanyike karibu na muona. Nitamwangalia.
Sawa, ila kwa hili limenishangaza sana. Maamuzi uliyofanya sio sahihi. Fikiria tena. Haya, mimi nilikuwa nimekuja tu kukusalimia. Maana umekaa muda mrefu ni kama umenisusa.
Mamangu, mimi hata sijakususa. Sema tu sitaki nikusumbue sasa hivi. Kila siku mimi mamangu nakutia matatizo. Kila siku nikija ni matatizo. Nimeona ili nikae nalo. Alafu mama niamini naliweza.
Sawa, vipi lakini kazi zinaendaje? Biashara?
Kila kitu kipo vizuri mama. Na huu mwaka ukiisha nahisi tutafungua tawi jingine, maana mambo yanaenda vizuri sana. Ndio maana nipo makini.
Hongera mwanangu, lakini kuwa makini sana. Usimchukulie poa Mwanahamisi, maana alivyonijibu anajiamini sana na anasema anaishi pale kama mke. Kwa hiyo kuwa makini sana sana.
Sawa mama, limeisha hilo.
Vipi, nikusindikize au?
Wala nitaenda mwenyewe, ila Jumapili uje na mazungumzo pia na wewe.
Sawa mama. We Zai wewe, nina umbea wa moto. We, nakwambia. Hata sijamenya miogo, nimeona moja kwa moja nije mpaka hapa. Wewe, mume wangu ipo ndani bwana. Habari yako Shem?
Salama, vipi? Mbona asubuhi asubuhi unataka nini?
Hamna, kuna kitu nilikuwa nimekuja kuongea na Zai mara moja. Oh. Ndio Shem, hata hivyo naondoka. Zai baadaye. Sasa shoga yangu ndo nini? Mbona umeondoka? We, hilo jicho la mume wako umeliona? Siwezi mwenzangu. Aka alivyokuwa ananiangalia kwa hasira hivyo. Achana naye bwana. Eti ananizuia nisiwe na mashoga. Hivi ananijua kweli? Ehe, niambie, ulikuwa umekuja na habari gani maana? Weka hapo. Mwanahamisi ndani ya mjengo. Kwa macho yangu wala sio kuambiwa, nimemuona. Yupo anaishi saizi pale kwenye nyumba ya mzee Musa. Nini? Wewe una uhakika au? 200%. Sio kuambiwa dada, nimemuona kwa macho yangu. We, una uhakika gani? Kama alienda tu pale, una wasiwasi na mimi? Eh? Sinaga kazi mbovu shoga yangu. Hilo nakupa, nenda kajihakikishie mwenyewe. Usinifanye niende sasa hivi. Yaani nahisi kuchelewa. Tuliza mukari mtoto wa kike. Fanya uchunguzi wako kwanza. Una haraka ya nini? Yaani mimi nahisi unanichelewesha. Ha? He? Ndo hivyo.